Yele, yele mama, yeah. Kapulelelele mama, yeah. Yele, yele, yele mama, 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 yeah.
Odi. Odi. Tukae. Oh. Naomba unitie mama Kivumi.
Marahaba, hujambo?
Samahani mama. Nilikuwa na shida na Tukae, naomba unitie kama yupo.
Sijui mwanangu alidanganyika na kitu gani mpaka kufikia kuzaa na jitu kama hili. Eh? Yaani lipo lipo tu kama dudu. Na wewe kipi kilichokutoa? Umeitwa au?
Bisemeni, naomba tupishe. Nataka kuongea na Tukae.
Bado hujawa na busara ya kutaka kuzungumza kitu mimi nisikie. Zungumza hapa hapa na mimi nikiwepo.
Mama, najitahidi sana kumepusha ibilisi lakini naona wewe unanitafuta huko huko. Sihitaji kugombana na wewe.
Oh. Huyo ibilisi unayomtaja wewe, hichi kichwa ndo nyumba yake.
Mm-hmm.
Hivyo basi kuwa na mipaka ukiwa unazungumza na mimi. Nisikilize wewe. Mimi sio kama wanawake wengine. Siwezi kukaa kimya, yani na wakati naona mambo yanaenda kuharibika katika familia yangu. Nilifanya ujinga wa kukuvumilia wakati ulipombebesha huyu mimi na kupelekea kuacha shule. Alafu leo unakuja kudai mtoto.
Kwani wewe si useme ndio shida yako?
Mimi sija kusikiliza ngonjera zako. Kwanza mimi siongei na wewe, naongea na Tukae. Tukae nipatie mwanangu mimi niondoke.
Unamhitaji kivipi?
Nikamlee mwenyewe, mimi si ndo babake.
Hivi hichi kichwa chako kina akili kweli? Hicho unachokihitaji ni haki yako kupewa. Lakini kumbuka wewe ni mwanaume na kile kina jinsia ya kike. Mtoto yule bado ni mdogo.
Mama nakuheshimu. Mama nakuheshimu. Haya mazungumzo ya kuhusu mimi naongea na Tukae.
Alichokisema mama kipo sahihi.
Unasemaje Tukae? Hivi unajisikia unachokiongea? Kumbe wewe na mamako ni shirika moja.
Ulitaka aungane na wewe?
Ndio.
Tukae. Unaona hasara ya kuuzana na mfuta bangi?
Nyinyi si mumeamua? Nyinyi si mumeamua? Basi mimi naondoka. Ila maamuzi hapo mikononi mwangu, nitakachokifanya tusije tukalaumiana Tukae. Tusije tukalaumiana.
Usitutishe wewe. Mtendaji huwa hasemi.
Mama, yani jinsi ulivyomkazia hadi nimependa. Na angenikuta peke yangu angenishinda.
Yaani wewe ni mzembe, lakini umepata mama shujaa.
Mama huachi na wewe.
Hebu nipishe mimi.
Unaona sasa, si nilikwambia tuje kesho? Maana tangu ulipofika umekaa kitako.
Kazi zote nimezifanya peke yangu. Kesho nikilala usiniamshe. Mama. Mama.
Kwani umemaliza?
Imebakia sehemu ndogo tu. Upo sawa lakini.
Mwanangu, kwani kuna mabadiliko yote unayoyaona?
Nahisi kuna vitu unanificha mama yangu. Kumbuka huna mtoto mwingine wa kumwambia mambo yako.
Unapenda ukubwa wewe. Hebu twende ukamalizie sehemu iliyobaki.
Siwema. Siwema mke wangu we.
Naam.
Njoo mara moja mke wangu. Mke wangu kipenzi.
Nilijua tayari unahitaji dawa zako za maumivu.
Punguza basi yara basi mke wangu.
Sawa.
Nimekuita kwa lengo la kukutaarifu kuwa nina kisafari kidogo mke wangu.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Biminza. Maana tangu aume sasa tulikwenda mara moja tu kumuona. Na ukumbuke kipindi marehemu mumewe yupo hai alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Na tuliishi kama ndugu kabisa. Kwa hiyo nisipoenda atajisikia vibaya.
Sawa, wewe nenda. Na mimi kesho nikipata nafasi nitaenda kumwangalia.
Kingine kama kuna mtu atakuja kuniulizia hapa mimi, naomba unijulishe kwa simu, sawa?
Sawa, wewe nenda.
Nituletaga simu. Naja.
Mwanangu.
Oh, ah. Mambo. Sio uzee, jeraha hili linanisumbua sana.
Haya.
Na natamani niwajue wale.
Haya.
Nakupa bola kake.
Ujue kila nikifikiria tunachoenda kukifanya, akili yangu hainipi kabisa.
Kitu gani hicho Tobi? Mbona sikuelewi?
Ina maana hauna taarifa yoyote?
Unajua Mungu akikukataza kitu sio kana kwamba labda anakuonea chuki ama kukuonea wivu. Hiyo itakuwa ni mimoshi yako ambayo inakuchengua. Maana mimi sijapata taarifa yoyote.
Hilo ndio tatizo letu la Waswahili. Huwa unapoulizwa swali huwa unashindwa kujibu ipasavyo.
Sawa, nakusikiliza, ongea.
Ngusa kuna hicho kanipanga. Na aliniambia na wewe utakuwepo. Isho yenyewe ni leo kitakapoingia kiza.
Ishu gani hiyo?
Ni kwenda kumchukua mtoto wake kwa shemeji yetu tukae.
Kwa hiyo na mimi nitakuwepo.
Na ndio sababu iliyopelekea nikwambie. Kama huna taarifa atakutaarifu kwa njia ya simu.
Ongea baadaye.
Pole sana kijana. Tena pole sana.
Asante mzee.
Hali aliyokuwa nayo mwanzo mama yenu ni tofauti na sasa hivi. Hongereni sana vijana. Kwa jinsi mnavyomuunguza mama yenu, hakika mna fungu lenu kwa Mungu. Walai kabisa.
Amina.
Lakini kwani hakuna jamaa wengine tofauti na huyo shangazi yenu?
Kiukweli wapo mzee Matola, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaonyesha juhudi za kuja kutusaidia zaidi yangu mimi na Amina tu. Mathalan labda wewe unakuja kutuona.
Poleni sana. Tena poleni sana.
Sikia.
Kuna mtu anataka kutoa siri yangu ambaye nilimwamini sana. Naomba nguvu yenu katika kulitenda hili.
Nataka nikwambie ukweli kuhusu maradhi yanayomsumbua mama yenu. Na iwe siri kabisa kabisa. Kweli? Ndio.
Ni ukweli upi mzee Matola?
Kimekupata nini? Nini shida? Umepatwa na nini?
Aye, lindo KAPU. Aye, lindo KAPU. Aye, aye, lindo KAPU. Aye. Yele, yele mama, yeah. KAPU lele lele mama, yeah. Yele, yele, yele mama, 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 yeah.